Mtoto.
Niachane na mtoto nini? Mtoto ni wako ama ni wangu?
Wachana mtoto. Nakwambiaje?
Mtoto ni wako ama ni wangu?
Ulimpeleka boarding school?
Wewe na wewe, hii ndio boarding school.
Hapana mami, enda alinitoa shule.
Ngoja, hebu acha.
Ataka kutoa shule.
Sikia.
Alafu mbona huwezi niambia mimi?
Nika nilimtoa shule.
Sasa alinitoa na akanipea pesa akaniambia, hapana mam, hapana mam.
Hebu simama, sijui mmekanishana hapa nini, mnaambiana nini?
Hebu achana na mtoto.
Kuja hapa, kaa hapa. Ati nini achana mtoto?
Hebu achana na mtoto.
Hii ndio Nakuru.
Wacha kuvuruga mtoto.
Hii ndio Nakuru na kujanga.
Wacha kuvuruga mtoto.
Unatoa mtoto shule, unamleta huku, unamnunulia hadi pombe.
Nakwambiaje?
Si ndio? Unamnunulia hadi pombe, si ndio?
Hii
Hakikisha umeniambia kila kitu. Niko shule lakini nishaanza process yangu ya kutafuta passport.
Panga.
Nataka nikimbie kidogo na ile pesa yenye nilikuwa nimeweka ya stock.
Hakuna mahali mtaenda. Hakuna mahali mtaenda. Hakuna mahali mtaenda.
sikuachili, sikuachili. Eh?
Uniachili.
Unaona nimetoa shati juu yako.
Uniachili. Eh.
Umekatakata vifungo zote na mimi nafaa kwenda appointment.
Eh.
Eh? Sikuachili hata kidogo. Sikuachili. Unataka aje?
Mmeishi kufanya hivyo na Ken miaka ngapi?
Unataka aje na maisha yangu?
Mmeishi kufanya hivi miaka ngapi na huyo Ken?
Nakuulizaje? Unataka aje na maisha yangu?
Eh?
Hebu pigie huyo Ken, hebu mpigie.
Tunataka aje?
Mimi najua Mike.
Sikia message ya saa hii.
Nampigia kuambiana nini?
Ken, mimi najua Mike.
Sasa message imeingia. Unajua nini? Unajua nini Jack?
Huyo mwalimu ni nani?
Hiyo message
Simu yake ndio hii hapa.
Leta.
umeona message ya nini? Umeona message ya nini?
Ndio hata mimi najaribu kupitia pitia mambo kadhaa hapa.
Umeona message umeona message ya nini?
We, ninyamazie.
Eh? Si ni kuitwa nimeitwa.
Ninyamazie, unaitwa na nani?
Sikia, si ni appointment nimepewa?
Appointment gani ya usharati ya wapi?
Appointment.
Wewe. Nisomea kama kuna kitu hapo. Nataka kujua mwalimu ni mgani. Leo.
Pigie huyo Mike. Si uko na namba yake?
Simpigie na napiga na hii simu.
Mpigie muulize sai sai sai. Muulize mtoto wanafanyanga dawa anapelekanga wapi na anatoanga wapi?
So Mike ndiye mnachapanga deal na yeye?
Eh? Si wewe ndio umeniambia mambo ya dawa? Uliza fanya aje?
So Mike ndiye mnafanyanga kazi na yeye? Juu unashinda ukimtajataja Mike, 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 Mike.
Pigia Mike.
Kwani shule mzima ni Mike tu anakuanga huko?
Si wewe ndio ulichukua namba yake? Eh? Unachukua namba ya mwanaume wa mwalimu mwanaume, unaleta mwanaume kwa nyumba yangu bado? Eh? Hata hujaniambia ni nani? Eh?
Si umuulize si ako hapa. Atakwambia ni nani?
Kwani yeye ndio principal hiyo shule?
Sijui.
Yeye ndio principal hiyo shule?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Na mbona hajatoa ID yake kama ni polisi?
Ufanye nini? Uikule ama ufanye nini? Naona adabu kuniuliza maswali haina aibu.
Nakupea warning. Hii ni mara ya mwisho.
Nataka kujua mwalimu mwenye mnafanyanga hiyo deal na yeye.
Usiaje tafadhali. Usiaje nishika hivyo tena. Nakupea warning.
Sasa mzee wangu, aka simu kwanza ulitoa wapi?
Hmm?
Juu uko na simu.
Hii simu nilikuwa nimeiacha kwa nyumba.
Ulikuwa umeiacha kwa nyumba.
Na ukiangalia zile messages ziko hapo ni appointment na contract zenye mimi napeangwa. Hiyo simu ni yangu. Na kama sio hivyo, ukitaka receipt niko nayo. Sawa sawa. Hata kama sijui mahali iko, lakini hii receipt iko.
Anasema hii simu alikuwa ameacha kwa nyumba.
Ilikuwa kwa nyumba. Juu hiyo ingine nikienda kazi ya nje inaangukanga inavunjika.
Jua usharati. Asia. Wewe. Lazima kitaeleweka. Uniambie mimba ni ya nani na mnafanyanga hiyo kazi na nani.
Hebu tufanye aje? Tuite watu wa nyumba kumi.
Hata hujui, ita hadi chief. Ita kila mtu. Waite wote tuone nani ataibika huku.
Tuite AP.
Sijui hata ita KDF.
Eh?
Nataka hivi, nipe hiyo simu, nilikuwa nataka nitafutiwe mwalimu na huyu asikuwa hapo.
Na si uko na namba yake kwa simu?
Juu mtanidanganya nyinyi wawili.
Si uko na namba yake kwa simu yako?
Nataka huyu mwalimu nitafutiwe mwalimu tuongee na yeye. Na wewe usikuwa hapo.
Sawa.
Hata mimi siwezi kubali. Lazima tumfungie kwa hiyo room, tuhakikishe mwalimu amefika hapa.
Haya boss, fanya aje? Juu inakaa wewe ndio umepewa kazi ya interrogation. Usijue ni DCI ama ni nani. Tafuta huyo mwalimu, labda mimba ni yake.
Unaongea aje? Na usimuongeleshe hivyo venye unafikiria.
Unasikia?
Unafikiria sikujui.
Hebu sikia.
Amelia si mjinga akisema mimba ni yako.
Alisema mimba ni yangu.
Si ndio?
Mimi tushailala naye.
Alisema mumeishi kuwa na yeye kwa hii nyumba 2 good months.
Eh? Mimi tushailala na Amelia.
Sijui unaniuza maswali na kaje. Nilikwambia aje usiniuze maswali yenye haina akili. Umesikia? Umesikia? Hebu nitafutie huyo mwalimu na uniambie ni mwalimu mgani huyo.
Sawa. Nipe
Lazima tupitie hii simu yake kwanza. Acha tupitie hii simu.
Kaa chini hapo.
fanya aje?
Mkalisha hapo, tupitie hii simu.
Akae.
Hii simu tunapitia.
Mimi sitakubali kitu sijafanya.
Sawa.
Uninyamazie.
Makosa sitakubali, makosa sijafanya.
Hii simu actually, hii simu nimepata kitu nilikuwa nataka.
Unasikia? Nini iko hapo? Kuna evidence yote iko hapo? Kuna evidence yote iko hapo?
Kwani unajishuku kuna evidence huko?
Si ndio nashindwa evidence ya drugs. Nasikia sijui drugs.
Drugs imekujia wapi na plumbing? Eh? Mimba imekujia wapi na shule?
Hebu tuisomee hiyo. Juu unaongea mingi, si ungoje tusomewe.
Shule ya boarding.
Acha kuongea mingi.
Haya,
Naona hapa hata kuna mtu umemsave Boss Ann. Boss Ann ni nani? Naona kuna ka communication mko na Boss Ann.
Boss Ann huyo ni director wa kwenye nena kufanya kazi.
Director kwenye mnafanya kazi.
Eh,
Naona hata hii chat, hizi text mmechat imekuwa jana usiku. Amekutumia hi, umemtumia hi tu. Amekuuliza imekuwa long time, mbona hamtaki kuniletea stock yangu? Umemwambia stock,
Aha.
umemwambia I'm sorry, stock ilishikwa.
Hebu fanyaje? Hebu fanyaje?
Cheki
Acha kwanza.
Hebu
mzee,
Acha
fanyaje boss?
sikia,
ufala wewe tusikize.
Hebu fanyaje stock?
sikia, stock ilishikwa kabla tu transfer juu kale kasichana kananisaidianga kutransfer zile drugs tulipatikana nako kwa nyumba tukiwa sasa kwa plan ya kutransfer stock ikufikie leo, ikufikie the other day.
Eh? Aha.
Ni kasichana kagani yako mnaongelelea?
Hiyo message si mimi nilikuwa nimetumiwa.
Ni kasichana kagani yako mnaongelelea wewe?
Sikiza,
Ati?
Hiyo message si mimi nilikuwa nimetumiwa.
Ni nani alikuwa anatumiwa? Nani imetumwa na
Kuna mtu alikuwa
sikiza, sikiza,
nani na ime
ameweka line hapo.
kuna message iko hapa ametuma, amesema Jack, unajua nini? Umekuwa ukinichezea game, nimekuwa nikikutumia pesa almost 200,000 shillings za miadarati na hujakuwa ukinifikishia hizo madawa.
Hiyo kazi ya clubbing ya Nakuru.
Haya, umereply, umemwambia kuna commotion nimepatana nayo mahali but nilikuwa nishajipanga na zile madawa, ilikuwa tu ni kumtransport afike huko alafu umupe kale kadawa ketu kenye huwa kanamfanya atapike zile drugs.
Sasa sema niambie sema ni kweli. Sasa hiyo na hiyo takana.
So
Hebu ngoja, wacha amalize, ni explain.
Ati?
Malizia ni explain.
sikia hizo miadarati sasa, wewe ndo unamwambia hizo miadarati nilikuwa nisha mrefill ziko kwa tumbo yake. So tulipatikana tu nikiwa namupigisha ulevi, alafu nimweke kwa gari aletwe mumutoe hizo drugs. Unajua nini madam, hiyo ni blunder imenitokea. Mamake amempeleka hosi na zile drugs zimechomolewa, so inafaa hata utoroke uende Uganda sababu hii kesi imekuwa difficult sana, wameanza kufuatilia watu wanafanya hii biashara already.
Boss, jina Jack sio mimi peke yangu naitwa Jack.
Kumbe mtoto wangu ni anakuanga nini ya kupeleka.
Jack ni wengi.
Na namba ni ya nani?
Hmm? Simu ni yangu. Line 1 siko na simu kadi mbili. Line 1 ni yangu, line 2 ni mahali nilichukua.
Naona hata kuna mtu umesave hapa Mato. Mato ni nani? Pia naona Mato ako na the same conversation ya miadarati. Kwani biashara ni biashara gani mnafanya hapa?
Kwa hivyo wewe umeishi kusema unaendanga Nakuru, si ndio? Umeishi kusema unaendanga Nakuru. Clubbing.
Hebu sikiaje.
Kumbe hii ndio kazi. To make the matter worse, unatumia Mary.
Mama Ameli, Mama Ameli, Mama Ameli, Mama Ameli.
Huyo mtoto alikukosea na nini? Huyo mtoto alikukosea na nini? Alikukosea na nini ndio umfanyie hivyo?
Sasa ni drugs zinakujia wapi na mimi?
Alikukosea na nini? Ni mimi nimesema ama ni hizi message?
Mimi drugs zinakujia wapi? Hakuna kitu kama hiyo Mama Ameli.
Sasa hata nikikusikiza sinasikia kama unanuka hizo drugs tu.
Eh? Nichukue Biblia.
Unajifanya unachukua Biblia nini?
Nichukue Biblia ni yape.
Unajua naweza kutandika wewe.
Eh?
Hapo toa hii miguu.
Chukue Biblia ni yape.
Tuonane. Simama na huku. Wewe. Kumbe umeishi kunidanganya.
Mama Ameli.
Ati unaenda clubbing Nakuru. Kumbe wewe ndio una transporting ni hizo madawa.
Hebu ona unaniharibia shati.
Nitaitoanisha yote hizo vifungu utaziokota moja moja.
Ona. Nafaa kwenda kazi tafadhali. Na unaniwestia time.
Kazi gani? Kazi gani? Kazi gani?
Unaniwestia time. Hmm?
Kazi gani? Hii ya kuuza mihadarati. Sasa hivi mtoto amelala hospitali.
Nikupe shati ukae nayo.
Unatoa nini?
Eh? Nikupe ukae nayo.
Itoa na huko uirusha na huko.
Sikiza Mato, Mato sasa huyu sasa amemtumia text.
Wewe.
Amemwambia hii ilikuwa conversation ya last month but ni ya the same same miadarati. Ametumia Mato message, amemuuliza uko aje Mato? Mato amesema niko best, ndo nimekuwa nafanya hata cleaning ya hiyo toilet yetu private yenye huwa tunapeleka huyo dem atutolee zile drugs. Ukamwambia unajua hii biashara bro, nilikuambia Hii biashara nilikuambia ni ya maana sana. We have to keep on, eh? We have to keep on what? We have to keep on hiding the secrets. Mnajua tuko na siri mingi sana. Hakuna mtu yeyote, hata serikali haijawahi jua kama kuna mtu ama binadamu anaweza transfer drugs kutumia tumbo yake. Hiyo ni deal safi sana, hakuna karau atawahi jua. Sasa huyu ni Mato. Kumaanisha Mato ndio sasa. Oh, kuna sasa wana transfer na tumbo ya mtu, ya dem, ya huyo sasa mtoto wa huyu.
Si ya mtu, ni ya Amelia. Si ndio? Si uongee wewe.
Na kuna choo special Nakuru sasa yenye anaendanga sasa kurelease hizo nini hizo drugs.
Na sasa niulize aje hata wewe, eh? Ni DCI ama
Tuko na evidence ya kukuweka ndani hata mimi kama si DCI.
niulize aje? Hmm?
Tuko na evidence ya kukuweka ndani.
Kitu ya kwanza, unaona zile shamba zote nimenunua juu ya bidii yangu. Sawa?
Bidii ya nini?
Bidii
Bidii yangu.
Bidii ya kutumia hizo nini drugs na mtoto wangu.
ya kuuza nini? Kuuza drugs.
Hiyo ni bidii yangu. Na isipokuwa ni bidii yangu, hawa hawezi kuwa wanakula.
So ulikuwa unataka tunakula pesa za haramu, si ndio? To make the matters, ungetumia kitu ingine na uko lazima ungetumia mtoto.
Hebu fanyaje Mama Ameli, hebu fanyaje Mama Ameli?
Mlikuwa mnataka mkimalizana naye mfanye nini? Si mlikuwa mumuue? Kwani huna utu wewe? Hata unaniita nini? Hauna utu.
Kwa nini unakimbia kimbia? Unajua unaweza kuwa na silaha kwa hii nyumba.
Nataka kutoa hii shati.
Kwa nini unajipanga panga? Ni
Ngojea, ngojea.
Arudi na nauku, rudi na nauku, hata
kama unajua.
Ngojea.
sijui unaenda wapi wewe.
Nataka kutoa hii shati. Hebu nisaidie kutoa hapo.
Ufanye nini? Kwani huna adabu? Nikutoe nini?
Nataka kutoa hii shati. Inanisumbua. Sasa
Ndio hii conversation sasa na teacher Ken sasa ndio hii sasa. Ndio hii sasa conversation nilikuwa natafuta sasa ndio hii hapa. Si ulikuwa umesema hujui mwalimu ati oh sijui hamna biashara. Hii ni conversation.
Sasa anashinda akisema Mike, anashinda akisema Mike. Kumbe ulikuwa unataka Mike abebe mzigo.
Teacher Mike, wali exchange number na huyu tukipeleka mtoto admission. Siku ya kwanza, the first person, huyu na huyo teacher hao ndio wanajuana. Yeye ndo alichukua namba.
Unataka kuniambia Mike hajui hizi story zote?
Unaona?
Hata ni message inaingia saa hii kutoka kwa the same mwalimu.
Mwalimu mgani huyo? Hebu nionyeshe. Mwalimu mgani?
We, kwani hii message inatoka wapi? Hiyo message inatoka wapi?
Ni kwa Ken. Huyu ni Ken.
Hmm?
Sasa nikuulize, ona aje?
Ifungue tusome.
Hata ni conversation yake sasa, acha niingie ndani.
Kumbe Ken ndio mnafanyanga deal na yeye hivi.
Hebu acha nitoe hii shati. Unajua nimeona hii maneno.
Naona amemtumia text amesema mwalimu uko aje? Mwalimu amereply amesema niko poa, mimi ni kazi kazi tu, unaendelea aje na biashara? Wewe amemtumia message amesema biashara iko sawa lakini kaa rada. Hii conversation ya jana usiku.
Akae rada nini? Apotee. Akae rada nini? Kumbe mmeishi kufanya hii deal yote na Ken.
Sikia mwalimu,
Eh?
Wacha nikwambie.
kaa rada, mambo yameharibika huku.
Cameraman. Tafadhali, tafadhali.
Tumekuwa hosi, tumepatikana na biashara yetu red handed.
Eh?
Hata madawa zimetolewa tu hosi. Na ujue madawa zimeshikwa ziko worth kitu kama 200,000. Ujue hii kesi ni ngumu, better mi nishikwe nifungwe, lakini wewe anza mbio za kuhepa ukimbie uende mbali.
Yaani mpaka wewe ndio unampangia venye atapotea. Si ndio?
Hebu sikia.
Unampangia until apotee. Mmeishi kufanya hivi na Ken miaka ngapi?
Kuna kitu elewi.
Yaani hiyo miaka yote mmeishi kufanya hivi mkiwa na Ken.
Fanya
Umefanya na mwalimu
Eh?
hebu pigia Ken, hebu pigia Ken hiyo simu.
hii biashara miaka ngapi?
Yaani Ken nilimtrust.
Eh? Fanya aje boss?
Eh?
Aya, sikia.
Fanya aje? Fanya aje? Pigia huyo.
Mwalimu amemtumia message, amemwambia
Siachilie. Aha.
Sikuachilii.
unajua wewe ndio uko ground, hakikisha umeniambia kila kitu. Niko shule lakini nishaanza process yangu ya kutafuta passport, nataka nikimbie kidogo
Jipanga.
Sikuachilii.
Hakuna mahali mtaenda.
na ile pesa yenye nilikuwa nimeweka ya stock.
Hakuna mahali mtaenda.
Unasikia?
Hakuna mahali mtaenda.
Sikuachilii, sikuachilii. Eh?
Uniachili.
Unaona nimetoa shati juu yako.
Uniachili. Eh.
Umekatakata vifungo zote na mimi nafaa kwenda appointment.
Eh.
Eh? Sikuachilii hata kidogo. Sikuachilii. Unataka aje?
Mmeishi kufanya hivyo na Ken miaka ngapi?
Unataka aje na maisha yangu?
Mmeishi kufanya hivi miaka ngapi na huyo Ken?
Nakuulizaje? Unataka aje na maisha yangu?
Eh?
Hebu pigie huyo Ken, hebu mpigie.
Tunataka aje?
Mimi najua Mike.
Sikia message ya saa hii.
Nampigia kuambiana nini?
Ken, mimi najua Mike.
Sasa message imeingia. Unajua nini Jack? Fanya hivi, nimetoka shule, nimejipea break kama ya 1 hour.
Niachilie wewe.
Harakisha tupatane mahali.
Hiyo ni message ya nani? Hiyo ni message
Si ni
Ni
ya nani?
imeingia saa hii.
huyo Ken.
Ya Ken.
Imeingia saa hii bana, wacha kutusumbua.
Yes. Mkapange venye mtapotea.
Sikia.
Ken nani? Ken mwalimu ama Ken British?
Si ni class teacher sasa mwenye unafanya naye biashara.
Acha kujifanya ni Ken mwingine.
Usijifanye hujui biashara inaendelea hapa.
Unajifanya we.
Sikia, nimejipea break ya kitu kama 1 hour, tutafute mahali tupatane saa hii, tu arrange vile tutagoroga hao watu akili, tujifanye hatujui kitu inaendelea.
Acha na hiyo biashara, hiyo biashara
Mnapatana ngapi na huyo Ken mkipanga hizi deal? Mnapatana ngapi?
So sikia, so niambie ama nitumie text mahali tutapatana,
Leta ni reply message.
ama tupatane kwa ile nyumba yenye umechukulia kale ka mwanafunzi.
Good. Mwambie reply.
Safi. Si umesema umjui?
fanyaje?
Reply.
Ah, si umesema umjui?
Mi simjui, mi
Si umesema umjui?
Au mjui?
simjui,
Utamjua leo.
Sawa.
mi simjui, mi simjui.
Utamjua leo. Utamjua.
Naweza achilia mwalimu na mtoto wangu, naweza achilia mwalimu na mtoto wangu, eh?
Wewe nyamaza. Utamjua leo. Utamjua. Niachilie. Reply your message.
Si umemwambia si...
Reply.
Kwanza tumekushika in a simple way. Mwenyewe tena amesema ama tupatane kwa
Ni Mungu. Ni Mungu.
Nimekwambia hiyo simu, simu ni yangu, lakini line
Yenye yote umeishi kufanya kwa giza ndio hii imejitokeza.
nikasimu kadogo mpaka lakini kamewekwa mahali nini lock.
si yangu.
Kamewekwa mahali lock, unaona kamewekwa nini? Hebu fungua hii simu hapa.
Fungua simu.